Ndugu Kimwaga ameuliza pia kuhusiana na barabara za kuhudumia malori, mkakati wetu ni nini na eneo la Mbezi Bunju lini itakamilika? Kwanza kuhusiana na hili la kuhudumia malori, ni kweli kama mlivyosema nchi zingine wanafanya hivyo, na kama tulivyosema sisi pia sio kisiwa, na sisi pia tunajaribu pia kuangalia wanavyofanya pia watu wengine. Serikali imeweka utaratibu. Utaratibu ndio huo kama nilivyokuwa nimesema awali, moja wapo ni hiyo ya Ring Road. Mfano mzuri ni Dodoma, hatua zilizoanza kuchukuliwa. Lengo ya hiyo Outer Ring Road ya Dodoma ni kuhakikisha kwamba tuna filter malori yasiingie katikati ya mji na kuhudumia malori. Lakini pia kuna mpango mwingine ambao serikali inaendelea nao wa kuhakikisha pia inahudumia pia malori na kupunguza msongamano ya kujenga mfumo wa tunaita expressways. Na serikali kwa sasa hivi iko katika hatua za maandalizi ya kujenga expressway kati ya Kibaha na Chalinze, ambapo baadaye itaendelea hadi kufikia Morogoro. Huo ni mpango wa serikali. Na hii ya expressway ya Dar Chalinze hatua zimeshaendelea na zabuni zimeshatangazwa, na sasa hivi serikali inaendelea na majadiliano ya mtu aliyejitokeza kwamba anaweza akajenga ile expressway. Expressway ni barabara ambayo inajengwa nje ya hii iliyopo sasa hivi, ambayo itakuwa ni barabara ya mwendo kasi. Ukishaingia pale hakutakuwepo na vikwazo na vizuizi hivi tunavyoviona kwenye barabara hizi za kawaida. Ni kwamba ni barabara ambayo ukiingia unakuwa na unatembea kwa mwendo mkubwa, kama ambavyo nchi zingine nimesema, nafikiri mtakuwa mmeshaziona. Kuna barabara ambayo ukiingia kwanza, kuna zingine ambao unaambiwa usiendeshe chini ya spidi fulani. Sasa ile expressway na yenyewe itakuwa na tabia za namna hiyo, kwamba itakuwa ni barabara sio ya mchanganyiko. Na kuna kitu wanasema kwa utaalamu access controlled. Access controlled ni kama ambapo tumejaribu kufanya maeneo ya kuanzia Kimara kwenda Mbezi. Sio kwamba kila mtu anaingia kila saa barabarani, kwa sababu ile kuingia kila mahali kila saa ndio ambao vinachangia msongamano mara nyingine na matatizo ya barabara. Kwa ile expressway itakuwa ni barabara za mtindo huo, na katika zile expressway pia baadhi ya maeneo yatakuwa fenced kuhakikisha kwamba magari sio yote yanayoingia. Lakini pia kwa hiyo hiyo ndio hatua iliyopo kwa sasa hivi, kuhakikisha kwamba tuna filter malori na kuhakikisha kwamba tunapunguza msongamano barabarani kama nilivyoshasema. Kuhusiana na ndugu yetu Kawogo ameuliza kuhusiana na mizani, msafirishaji kutakiwa kupunguza mafuta. Kwanza naomba nitoe tu kwamba hili la msafirishaji kutakiwa kupunguza mafuta mara nyingine ni njia ya kumfanya labda jinsi ya kumsaidia ili aweze kuendelea na safari, kwa sababu sio kwamba ndio utaratibu wetu sisi kwamba mtu akija amezidi basi apunguze mafuta. Ni kwamba unapokuja umezidi unapunguza mzigo, kwa sababu kuna viwango ambavyo kwanza kuna viwango ukishazidi kiasi fulani ambacho inaruhusiwa kisheria, unaweza ukaruhusiwa tu kupanga mzigo wako na kuendelea na safari. Inaruhusiwa kisheria kiwango fulani cha chini ya 5%. Ishakuwa zaidi ya hapo ni mawili tu, unapimwa, unatoa faini ya kuzidisha mzigo na unashusha mzigo uliozidi, halafu ndio unaendelea na safari. Kwa hiyo hilo la kutakiwa kupunguza mafuta, naomba niseme kwamba hiyo sio kwamba ndio ushauri wetu. Mara nyingine labda msafirishaji mwenyewe anaweza akaanzisha hiyo ajenda kwa ajili ya kuona jinsi gani anaweza akaendelea na safari, hasa katika kile kipengele cha kwamba unaweza ukaruhusiwa kupanga mzigo na kuendelea na safari kama uko ndani ya 5%. Kama uko zaidi unatakiwa ushushe. Kwa hiyo inawezekana yeye yuko ndani ya 5% lakini anajaribu kufanya jitihada za jinsi gani anaweza kuendelea na safari kwa kupanga mzigo labda na kupunguza mafuta, na ili kwamba ile ndani ya 5% anaweza akaruhusiwa kuendelea. Kwa hiyo hizo ni jitihada zake yeye mwenyewe, lakini sio sheria yetu sisi ya kumtaka apunguze mafuta. Na kingine ni sambamba tu na ile tuliyokuwa tumesema mwanzoni kwamba tunaomba tushirikiane katika kutoa elimu kwa umma, kwa sababu wasafirishaji pia wanahitaji elimu. Kwa sababu mtu umeambiwa uwezo wa gari yako ni kubeba tani 30. Unavyopakia tani 30 neti unakaribisha matatizo.
Kwani wewe kama una tani 30, kwa nini usiache allowance kwa ajili ya lolote? Kwa sababu ukishaweka tani 30 alafu hapo umefika njiani umebeba mtu, hawa wenye malori mara nyingine anaweza akawa kwenye kile kiti cha abiria, anaweza akaongeza mtu tofauti na aliyekuwa amekuja naye. Lakini pia ndio maana hata unakuta hilo jambo dogo tu la kuongeza mafuta tayari imeshazidi. Kidogo tu la kuongeza mafuta imeshazidi. Au amepitia mahali amechukua pia mkaa, amechukua kiroba cha mkaa, amechukua kiroba cha mahindi, amechukua kiroba cha nazi. Tayari kwa sababu yeye kule alipotoka amepakia 30 neti kama ambavyo anaruhusiwa, basi akiweka kidogo tu anazidi. Na mara nyingine ndio maana unakuta wenyewe wanafahamu ya kwamba nilivyoondoka labda ilikuwa ni tani zinazoruhusiwa, lakini mahali niliongeza mafuta, labda ngoja nijaribu kuona uwezekano wa kupunguza mafuta, labda huenda ikarudi mahali panapotakiwa. Kwa hiyo hilo ni swala pia la sisi kushirikiana na nyie, ambapo sisi tunafanya, lakini hatutoshi peke yetu, ili pia kutoa elimu. Wasafirishaji wanaposafirisha pia wajaribu kuobserve kwamba wako barabarani, na hata wale wanaowapa wale watu magari wajue kwamba wale ni binadamu, wana uwezekano wakabeba kiroba cha mkaa kwa ajili ya watoto wake, anaweza akabeba kiroba cha viazi, cha mahindi kwa ajili ya familia yake. Hivyo vyote vinaongeza kwenye ule uzito ambao ulikuwa umeweka neti. Kwa hiyo tushirikiane kutoa pia elimu kwamba wasibebe mpaka pomoni, wasibebe kama ndoo ya maji ijae mpaka pomoni, waache allowance kidogo ya changamoto kama hizo wanazoweza kukutana nazo barabarani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.